Dereva ni Millard Ayo, abiria ni Profesa J. Pembeni yangu ni Frida Amani na Vido Vidox. Hii interview ya Profesa J imekuja ya kipekee pekee, yani kwa sababu haikuanzia studio, ilianza kwa Millard Ayo kuendesha gari, kuendesha ndinga hadi Masaki home kwa Profesa J na kumchukua hadi studio. Mahojiano yalianzia kwenye gari, interview ilianzia kwenye gari baada ya kuenjoy na ngoma zake kadhaa za Bongo Flava.
Hatari sana.
Hatari.
Se. Boom, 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 boom.
We.
Yeah.
Wa, wa, wa.
Umesahau ulipotoka, hujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda.
Ulipotoka
Nilikuthamini na letu penzi kulienzi, leo siamini kama umesaliti.
Umenisaliti mpenzi
Kumbuka nilikukuta kijijini Sitimbi, umebeba mahindi na
Sitimbi la
na furushi la
furushi la magimbi,
mahindi
magimbi
nguvu zilinishia mithili ya mfamaji, nafsi nayo kakiri kwamba kweli nakuhitaji. Kigori mwenye umbo kama la mdoli, wala sikutaraji ungepiga nami story.
kigori mwenye ai nami story
Nilifurahi kuweza kukufahamu na nikakuahidi subiri zangu salamu, kwa kuwa nilikwenda tu kumtembelea bibi, yote yaliyojiri tukumweleza ilibidi.
ya bibi
Wote walishangaa kusikia nataka mchumba, kwani vijana wengi wa mjini tuna kasumba.
mjini tuna kasumba
Wakaweka vikao niweze kutoa posa, niliapa kujua iwapo ningekukosa. Walinikabidhi nirudi nawe mjini, na nikakusisitiza mjini kuwa makini.
mjini mjini kuwa makini
Zamu yangu nilikupa uitunze penzi,
anasara jiji zikakuchanganya.
mpenzi ukasaliti na ukanikana. Dunia ikiniandama, kuwa nawe tena haitowezekana.
kana mpenzi
Majeraha makubwa. Alikuwa mzuri mithili ya malaika, alipokuwa mjini Zubeda alipata shika. Hakika alionekana alikuwa mgeni wa jiji. Nilipovua viatu nilikuta ndani ya friji. Alifanya vibweka washikaji wakanicheka. Hakutaka kitanda, alilala kwenye mkeka. Alipokuwa akiona magari alikimbia, akimwona mtu kwenye TV anamwambia, kila alichofanya alikuwa anakosea.
anamwamkia.
Nilimvumilia kwa kuwa hajazoea. Hakai kwenye sofa, alikuwa anakaa chini.
Nikusaidiaje?
Yeah.
Hii ngoma iko kwenye albamu ya Joseph
Album ya Joseph, yeah.
kitambo hicho,
Ya 2005 hiyo mzee.
noma sana. Ina story behind, kuna vitu unakumbuka sasa hivi pamoja na kwamba time imeenda sana.
Ya kuna vitu vingi kwa sababu cha kwanza hii biti huwezi ukaamini Majani alivyoipiga mara ya kwanza mi nilikataa.
Mm.
Acha bwana.
Bana, lakini mara ya pili mzee nikaenda nikaisikiliza vizuri nikaona da bwana hii hatari.
Kwa nini ulikataa mara ya kwanza?
Yaani nilikuwa naiona tu wakati ule, unajua tulikuwa tunapenda boom bap sana yani. Kwa hiyo hii beat ilikuwa ina bang yani wakati ule sasa mzee nyimbo za kuchezeka hizi sisi hatuzihitaji.
Ah. Mm.
Wakati ule ilikuwa strictly hip hop.
Noma sana.
Kwa hiyo nikawa nataka boom bap mzee, yani kama mabiti ya Joseph yale manini, yani mabiti makavu yale.
Eh.
Sasa hii niliona kama laini kidogo.
What changed your mind sasa?
Kwa hiyo baadaye nikabadilisha mawazo.
Mm.
Lakini pia story ya hii ngoma ni kwamba mara ya kwanza alikuwa afanye Sumali, na nilimchukua akaingia hadi studio akaingiza vocal, lakini Sumali unajua akatoa majani mtemi, na unaona kama alikuwa hajamzoea hivi.
Eh. Acha. Eh.
Kwa alikuwa anatia tia huruma mzee, kwa hiyo ngoma ilikuwa inarusha, alafu Sumali kapooza sana.
Mm.
Majani akaniambia bwana da, bwana hii ngoma bwana tumuite Feruzi.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi ipigwe simu moja kwa Feruzi. Feruzi akaenda nayo Daz Nundaz kule. Huwezi ukaamini Daz Nundaz nao wakamkataza Feruzi kufanya chorus kwa sababu ngoma ilikuwa kama haieleweki. Lakini Feruzi kwa sababu nilikuwa nishafanya naye starehe, kwa alikuwa ana deni na mimi, kwa hiyo akaona da bana huyu brother lazima nimfanyie kitu.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi ndo aiandike akaja kuingiza. Da, baadaye mzee ilitokea hatari sana yani.
Eh.
Ilikuja kuleta mapinduzi makubwa sana Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo.
Eh.
Yani ndo ngoma yao mpaka leo mzee.
Noma sana.
Kwa hiyo ya hiyo nakumbuka, na video pia tulifanya na Benchmark wakati ule
Noma sana. Eh.
ya Madam Rita ambaye nilianza kufanya naye Zari la Mentali, na tulifanya mapinduzi makubwa sana Ya video wakati ule.
Nakumbuka.
Ya Benchmark ilifanya mapinduzi makubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo tukaja tukafanya na Nikusaidiaje pia.
Mm.
Kwa kweli ilikuwa kwenye uhalisia, tulienda hadi Kisarawe mzee.
Eh.
Ya nakumbuka ile nimemfuata binti kijijini Sitimbi, ile ilikuwa Kisarawe huko mzee.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Benchmark walikuwa wanafanya kitu kama movie hivi, hata Mchina asielewa Kiswahili anaweza kuielewa ngoma inamaanisha nini.
Yeah.
Kwa big up to Benchmark na Madam Rita, kwa kweli walifanya mapinduzi makubwa sana ya video kwa Bongo.
Okay.
Okay.
Kuandika storyline kama hii ulikuwa unawaza yani ilikuwaje mpaka ukaamua kuandika story hii? Ni mtu ulikuwa unajua story yake ni kweli ama ni vitu vilikuwa vinatokea sana by huo muda watoto wa kijijini wakiletwa mjini wanafanya hivi afu wanabadilika?
Kuna mshikaji wangu mmoja hivi alikuwa amepitia kitu kama hicho, lakini ya kwake ilikuwa tofauti.
Mm.
Kwa hiyo mimi ikabidi niongeze, kwa sababu pia watu wengi walikuwa wanafanya mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Watu wengi walikuwa wanaagiza watu kutoka vijijini, wanawachukua, wanakuwa nao nyumbani, mtu akipata ujanja anamkimbia bwana na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikaona, na ndio maana watu wengi waliipokea kwa sababu ilikuwa ina uhalisia wa mambo maisha yao. Kwa hiyo watu waliipokea positive sana. Kwa hiyo baadaye Chameleone naye akaipenda beat, akatengeneza Bombo Clat ile,
Eh. Eh.
lakini tukatokea matatizo kidogo mimi na Chameleone, kwa sababu nilikuwa naona kwamba kwa nini amefanya ngoma ya kwangu bila kunishirikisha, kumbe alikuwa amemalizana na Majani.
Eh. Eh. Ah.
Kwa hiyo alipitia mlango wa nyuma yani. Of course hii beat ni mali ya Majani kwa sababu yeye ndo producer na ndo
Eh.
Front.
mpigaji wa kitu na kila kitu, lakini mimi ndo niliingiza mashairi. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa nahusika na hii ngoma.
Mm.
Kwa hiyo Majani akavuta chake akakaa kimya.
Eh.
Nikaja kusikia Bombo Clat imetokea. Da, ilitokea vita kubwa sana kati ya Profesa J na Chameleone.
Eh.
Yaani nusu ikaribie kama vita vya Nyerere na Idi Amin.
Eh.
Maana nilikuwa nikienda Kongo watu wote wananiuliza bana, vipi wewe na Chameleone?
Eh.
Chameleone alikuwa mkubwa, mimi nilikuwa mkubwa. Kwa hiyo ilitokea issue kubwa sana. Lakini
Eh.
baadaye baada ya kwenda Uganda nilipata show Uganda kwenye Pazi Awards nini, nilipata show kule.
Mm.
Kwa hiyo Chameleone niliposikia nakwenda, akanitafuta, akanialika kwake,
Mm.
akaniambia ukweli bana, mimi nimemalizana na Majani bana, I'm sorry bana na nini na nini.
Eh.
Kwa hiyo tukamalizana naye kiasi staili hiyo, lakini nikasema bana, kwa sababu ya kusquash hii beef lazima tuingie studio kuonesha watu kwamba tuko pamoja, maana hii issue ishakuwa kubwa Afrika Mashariki na Kati.
Eh. Mm.
Kwa ndo tukaingia studio kule, Leon Island alikuwa na studio yake Chameleone, kwa tukatengeneza Ndivyo Sivyo.
Eh. Mm.
Kwa Ndivyo Sivyo ilizaliwa na beef yetu mimi na Chameleone,
No.
Eh.
na ndio Ndivyo Sivyo ikaja kusquash hiyo beef yetu, lakini hali ilikuwa mbaya sana.
Okay.
Yeah.
Kwenye hiyo ngoma ya Bombo Club ambayo alifanya nani, Chameleone.
Majani vipi?
Chameleone, yeah.
Si ilishasikika kwenye moja ya movie kubwa tu.
Yeah, Queen of Katwe.
Yes, sijui ulifaidika au kuna namna ilipotezewa tu.
Mwanzo Majani alikuwa ananishirikisha kwa sababu COSOTA ngoma ilikuwa inaonekana ni ya kwangu na umiliki ulikuwa wa kwangu, kwa sababu mimi nilikuwa namlipa Majani pesa yote.
Mm. Mm.
Mimi sikuwa nimesign Bongo Records.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namlipa Majani, na mimi ndo msanii wa kwanza kumlipa Majani 300,000 kutoka 150,000
Mm.
Okay.
kwa ngoma. Yaani aliniongezea kiasi kwa sababu alikuwa anaona kama mimi nafaidika hivi nikifanya project zangu binafsi.
Okay. Mm. Eh.
Lakini wakati mimi nilikuwa nafanya kazi, kwa hiyo ikawa rahisi kumlipa 300,000 kila wimbo
Mm.
Mm.
kwenye albamu yangu yote ya Joseph ile. Na alikuja kunibadilikia ghafla tu kwamba bana, kuanzia sasa hutalipa 150,000, itakuwa 300,000.
Eh.
Okay.
Lakini wakati huo huo Majani alikuwa ananihold kwa sababu
Mm.
alikuwa na wasanii wake wa Bongo Records wanataka watoke kipindi hiko, Na yeye alikuwa anaenda kuvuta hela kwa maja, nani kwa mamu kule, wanagawana na msanii. Kwa hiyo mimi akawa ananibania.
Okay.
Sasa mimi nimemlipa hela yote ya album ya Joseph, halafu Majani hataki kunipa master ili mimi nikachukue hela yangu kwa mdosi.
Mm. Mm. Oh.
Mm.
Kwa hiyo ilitokea balaa sana. Kwa hiyo
2005 hiyo 100,000, 150,000, 300,000 ilikuwa hela ndefu eh?
ilikuwa hela ndefu mzee, ilikuwa hela ndefu sana.
Ulikuwa una struggle kuipata?
Nilikuwa na struggle, niliuza hadi baluni yangu kwa ajili ya kulipia album ya studio.
Acha bwana. Okay, anyway, kwa ambao hawajui balloon ilikuwa ni gari, ni Mark II balloon.
Back to Maluni wakati huo, yani back to ukiwa na baluni mzee, yani wewe ndio msanii uliyefanikiwa yani.
Eh. Eh. Wakati huo ni wangapi wa wasanii walikuwa wana Mark II balloon?
Nadhani Mr. Nice,
Mhm.
nikaja mimi,
Eh.
tulikuwa wengi wengi. Wakati huo baluni ilikuwa bagari kubwa yani.
Eh.
Na wakati huo tumeipimpu mzee, mimi nimeweka mzee rims mzee zinaenda, gari inaenda mbele, rims zinarudi nyuma mzee.
Nakumbuka ile.
Na sound mzee ilikuwa yani nikitokea mimi yani inatokea Upanga kule, mtu yuko Sinza anasikia kwamba kuna mtu anakuja huko.
Eh. Eh.
Yani wakati huo gari inakuwa na muziki mkubwa yani kiasi kwamba yani unaanza kusikia muziki kabla gari haijatokea.
Eh.
Ya, lakini ilibidi niiuze ile gari kwa sababu ya kulipia albamu yangu kwa Majani.
Na album nzima ulifanya kwa Majani?
Na album nzima nilifanya kwa Majani. Sasa album ile Majani akawa anataka kumtoa Daz Baba.
Mm.
Na Daz Baba alikuwa ametengeneza ile ngoma ya nani?
Unknown caller.
Mhm.
Ile ngoma na Fid Q ile na mtoto namba 8 sijui ananichanganya.
Yes.
Zilitoka pamoja ile na nikusaidiaje ile kama unakumbuka.
Eh.
Na mimi albamu yangu ile ya Joseph ndo nilikuwa nategemea kuiridisha maisha yangu yale ambayo nimeyauza kupitia baluni yangu, kwa sababu gari yangu ndo ilikuwa kila kitu changu.
Uh-huh.
Kwa hiyo Majani akawa ana delay yani kama miezi 6 hivi anipi albamu yangu, na wakati album tushaikamilisha.
Mm.
Mzee ilibidi nichukue wanangu mzee, tulimfuata Majani pale mzee studio,
Eh. Eh.
tuko Costa nzima na ice moja mzee. Niko na wanangu wa Friends Rangers yao mzee, wanaitwa kina Eli Mzozo,
Mm.
Eh.
kina Big Popa, kina Musa Swala, kina Rasta Kibabu mzee, yani tumejaa mule mzee.
Mm.
Yani kwa sababu alikuwa ananiona maskani nishaanza kuchanganyikiwa.
Eh.
Nilikuwa nakunywa sana pombe na nilikuwa kama na data hivi, kwa sababu nilikuwa nawaza kwamba nimewekeza albamu yangu afu jamaa hataki kunipa.
Eh.
Baluni ilikuwa ni shingapi ile baluni, alafu na album ulilipa kama shingapi?
Album nililipa kama milioni 3 hivi, baluni ilikuwa kama milioni 5 hivi.
Mm.
Milioni 5 6 hivi. Lakini ilibidi niuze kwa hasara kwa sababu nilikuwa nahitaji hiyo hela kwa ajili ya kumlipa Majani.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nadhani niliuza milioni 4 sijui, ikiwa na kila kitu, na spinners zile nini na mziki na kila kitu da.
Eh. Eh.
Kwa kama nilikuwa nimedata hivi mzee, kutoka kwenye baluni mpaka kuingia kwenye taxi mzee, kwa sababu wakati huo pia ustaa ulikuwa kujipanda magari ya jumuiya inakuwa ngumu.
Eh. Eh.
Wakati huo Niga J mzee, Professor J kashaibuka mzee, kashatoa mandio mzee, Masali la mentali mzee, watu wote wanamjua. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana mzee kufanya maisha yangu yaendelee.
Kwenye hiyo time ulikuwa ufanyi shows?
Show tulikuwa tunafanya, lakini kwa sababu nilikuwa nasubiri albamu yangu mpya itoke, kwa hata show ilibidi nikate ili nisubiri niwe mpya yani, kwa sababu album ilikuwa ni renew.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikata kufanya show na jamaa akawa anazidi kuihold album, ilikuwa inakaribia mwaka mzima iko ndani na kashai mix. Kwa siku hiyo mzee tukagonga geti lake pale Bamaga, anashangaa zinaingia mbavu kubwa yani kuliko geti lenyewe mzee.
Mm. Eh.
Alafu mimi niko mbele, jamaa wako nyuma.
Na kipindi hicho nasikia alikuwa mwingeli, mimi nikienda kwake lazima mpe taarifa.
Yaani unaambiwa alivyofungua tu mzee akatukuta sisi tuko ndani. Na siku hiyo ya Mungu tulikuwa tunaiua, yani tulikuwa tunamchoma moto mzee.
Yani ilifikia huko level hiyo.
Okay.
Nadhani Majani anaikumbuka hiyo story kwa sababu ilikuwa ni moja ya moment ambayo hajawahi kuitegemea.
Ehe.
Basi mzee, mi niko mbele, niko chata, yani niko tungi baya na watu wako nyuma mzee, mi nalia.
Eh.
Mm.
Nimeingia ndani mzee, Majani anamwambia jamaa, bwana vipi mzee,
Eh.
watu wampiga mikausho mikali. Anasema da, unajua Jay bwana anadai albamu yake mzee.
Mm.
Kwa mimi mjinga mimi mzee, kwa sababu
Eh.
sijui kwa nini simpi albamu yake mzee, umeelewa?
Eh.
Kwa akawa anajipiga piga kichwa hivi, unajua mdachi yule ana mafeeling yake mengine, akawa anajipiga piga kichwa anasema sijui kwa nini mimi simpi albamu yake jamaa.
Eh.
Watu wakamwambia ndio hivyo, tumekuja hapa mzee, tuchukue master tuondoke naye. Akasema da, mimi nikaingia studio kule nikalala.
Eh.
Kwa hiyo nilivyolala, jamaa Majani akaingia akaanza kumix kufanya mastering ya nyimbo zangu zile. Akafanya mzee, akanikabidhi master yangu siku hiyo. Kwa tukamalizana, mimi nikaenda kwa mdosi nikachukua hela yangu.
Hela yako kwa kipindi kile ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa hela nyingi kidogo. Nadhani kama milioni 10 hivi sijui. Sasa tulikuwa tunagonga kopi nyingi sana kwa sababu wakati huo tayari mimi nilikuwa na jina. Kwa wadosi walikuwa wananisumbua kwamba albamu yangu inatoka lini. Sababu wateja wao wote walikuwa wanauliza kwamba profesa anatoa lini album.
Eh.
Kumbuka wakati huo Salamentali ishatoka na promoter na bipu na nini na sio mzee na nini.
Mm.
Na albamu ile imekuwa albamu bora ya Mapinduzi Halisi ya mwaka 2003.
Mm.
Kwa Joseph ilikuja kutoka mwaka 2005. Ndio inanisaidiaje? Ina promo, ina Joseph yenyewe na ngoma nyingine nyingine, hakuna noma na boda kwa boda na vitu vingine kama hivyo.
Na hapo ulikuwa ukiuza umeuza kila kitu yani.
Kwa mdosi ulikuwa ukiuza unauza unapewa kopi za kugonga, unachukua shilingi 200 kwenye kila kopi.
Mm.
Kwa hiyo mdosi katupiga naye sana mzee.
Licha alikuwa wa India.
Walikuwa Wahindi. Kwa hiyo ilikuwa hata kumonitor kopi zako ambazo umeuza, na miuli yetu tulikuwa tunachongesha humu humu kwa hao watu wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo hata mdosi alikuwa na uwezo wa kuchongesha muhuri akagonga mwenyewe kopi zile, ukiikuta mtaani unaona kama muhuri wako. Yeah, kwa hiyo hali ilikuwa mbaya sana, lakini ndo tulikuwa tunaishi hivyo hivyo mzee, kwa staili hiyo.
Ulivyouza baluni ulikuwa na gari nyingine ya kutembelea ama ikabidi sasa uanze kuhustle tena?
Nilikuwa na gari moja tu, lakini baada ya Joseph ile nilichukua Mercedes Benz,
Mm.
Halo.
baadaye nikaja kuwa na BMW.
Mm.
Yeah. Na sound zilikuwa kama kawaida mzee.
Mm.
Hiyo Mercedes Benz tulikuwa tunaita Black Anaconda mzee.
Mm.
Mm.
Ilikuwa inaitwa Black Anaconda mzee.
Ilikuwa nyeusi.
Ilikuwa nyeusi yeah.
No.
Yeah, kwa hiyo tumehasu mzee, yani mazingira yalikuwa magumu sana, lakini Mungu alijalia tukafanikiwa kuvuka, sio?
Ila lakini hiyo ukipata kama milioni 10 ambayo ulikuwa unapewa ilikuwa ni inakuwa ni hela nyingi au ni kwamba ndo
Yani unaambia album yani ni hela nyingi kwelikweli, yani milioni 10 ni hela nyingi balaa.
hiyo milioni 10?
Kwa sababu show ulikuwa unaweza kufanya kwa shilingi 300,000,
Hapo hapo tayari ndo unanikusaidiaje? Zote hizo unafanya show 300,000.
300,000, 600,000,
Halo.
yani ukipiga sana milioni.
Mm.
Du.
Ilikuwa hatari sana.
Industry lakini imebadilika sasa hivi.
Industry imebadilika. Sasa hivi watoto wanapiga hela.
Show watu wanalipwa.
Na wakati ule hata hizi digital platform hamna. Kwa hiyo na kwenye TV ndo hizo ndo zilikuwa zinaanza anza kuoneshwa.
Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya kidogo, lakini sasa hivi naona game imechangamka, watu wanapiga hela, hata kwa show wanalipwa hela nyingi. Kwa hiyo so good, unafurahi kuona maendeleo ya kazi ulioifanya, ulioichongea barabara inatoa ajira kwa wengine.
Utafanya wakati
Hivi ulikuwa una nyumba yako pale Kimara pale nakumbuka.
Yeah.
Nilikuja mpaka nikaipiga picha nini video kipindi kile.
Nakumbuka ulikutana hadi na Maza pale.
Front left. Front left.
Yes. Hivi ile nyumba ulijenga mwaka gani tena?
Ile nyumba nimetumia miaka kama 6 kujenga ile.
Eh.
Lakini ilikuja kubomolewa mwaka 2017.
Ulijenga mwaka gani ilikuwa?
Ile nilianza kuijenga mwaka 2005 ile nadhani.
Okay.
Nikaja kuhamia mwaka 2010 na 11 hiyo.
Ukaja kuhamia mwaka 2010, 2011. Kwa hiyo albamu ya Joseph ilikuwa ina matunda kwenye ile nyumba.
Albamu ya Joseph ilikuwa na matunda kwenye ile nyumba. Lakini pia Luta Continua ndo ilikuja kutoa njia zaidi, kwa sababu ndo ilikuwa na hapo vipi hapo sawa.
Eh.
Na hiyo kwa sababu nilikuwa nimegombana na Majani, kwa hiyo Majani hajapiga hata ngoma moja kwenye ile album.
Acha bana.
Hii hapo vipi hapo sawa alifanya Dunga, ndivyo sivyo nilifanya Uganda na Chameleone.
Eh.
Kuna Nang'atuka alifanya Msoka Kenya.
Eh.
Kuna Nakuita Njoo na Kleptomaniacs alifanya Msioka pia.
Eh.
Alafu kuna Usilie Msilie sijui alifanya Dunga na Lamaa nadhani.
Mm.
Alafu kuna ngoma nyingi tu, lakini Majani hakuwemo mwe. Kuna kipi nimekosea alifanya Enrico Soundcrafters.
Mm.
Kwa Majani tulikuwa na beef kabisa, na niliapa sitafanya naye tena kazi
Front right.
Ah.
ya, kwa sababu beef yetu ilikuwa mbaya sana.
Ilisababishwa na nini?
Sisababishwa na hiyo kutaka kukataa kunipa albamu yangu.
Eh.
Lakini sasa alikuja akakupa.
Alinipa lakini kwa mbinde, yani alishaniletea athari kubwa mpaka nikapoteza hata nani focus.
Eh.
Ya, kwa hiyo
Front right.
lakini baadaye tukaja tuka squash beef
Eh.
mwaka 2013 nikafanya tena ngoma na Diamond ile kipi sijasikia.
Front right.
Kwa kuanzia 2008,
Front right.
2008, 2009 na 10 na 10 mpaka na 13 sijafanya kazi na Majani.
Mm. Okay.
Yeah.
So, story ya nyumba yako ya Kimara kubomolewa ilikuwaje? Kile kiwanja uliuziwa na nani kwanza?
Kile kiwanja alinitafutia Marehemu Complex. Complex alikuwa anakaa Mbezi kwa mbele kule kidogo. Nikamwambia bana nataka nijenge, akaniambia bana kuna viwanja vinauzwa maeneo ya Mbezi pale. Nikaenda nikamwona jamaa, tukaandikishana, nikanunua kiwanja.
Front right.
Nikaanza kujenga taratibu.
Ehe.
Lakini baadaye tukaja kuambiwa tuko kwenye
Hifadhi ya barabara.
hifadhi ya barabara. Lakini tukaenda mahakamani, mahakama ikazuia, ikaweka stop order.
Mm. Mm.
Lakini siku hiyo jamaa da walinivizia, nimeenda Mikumi mzee, nikasikia greda mbili zimekuja. Moja inatokea uani, kwa sababu nilikuwa nimejenga na studio chini kule Serpent Quarter.
Yeah, nakumbuka.
Kulikuwa na studio kule chini.
Eh.
Kwa moja greda ilikuwa inabomoa studio, nyingine inabomoa nyumba. Na bahati mbaya sana walivizia si hatupo, kwa kila kitu kilikuwa ndani ya nyumba.
Mm. Hiyo ni time ambayo tayari ushakuwa mbunge hapo, eh?
Hiyo nimeshakuwa mbunge.
So,
Nakumbuka tulikuwa tunafanya vikao sana na watu wa Mbezi Mbezi, wa Kimara, wa wapi, wote tunakutana.
Mm.
Kwa hiyo tukaenda mahakamani, mahakama ikaweka stop order, lakini serikali kwa sababu ndio ina nguvu
Mm.
ikaamua kuja kubomoa. Na siku hiyo walikuja kubomoa nyumba yangu peke yangu.
Du.
Nyingine zikawa zimeachwa.
Nyingine zikawa zimeachwa. Sasa mbaya zaidi mzee, Mpaka studio yangu na kila kitu, makochi nini, yani vitu vyote vya mule ndani.
Mm.
Alafu nyumba yangu ilikuwa ya kisasa, kwa sababu nyumba wakati ule, kujenga nyumba ya kigae kwa wakati ule mzee ilikuwa ni hatari, na kigae changu kilikuwa cha South Africa.
Eh.
Na madirisha aluminium na nini na nini. Kwa kweli ilikuwa moja ya nyumba ya kisasa sana kwa wasanii kwa kipindi hiko.
Kwa hiyo inamaanisha hukupata nafasi ya kuokoa kitu ndani.
Sikupata nafasi. Yani mpaka studio yangu sasa hivi iko Mwanalizombe ya Mikumi.
Mm.
Yani mic tulioitumia tuliitoa kwenye kifusi cha nyumba yangu.
Do.
Se.
Na mic yenyewe nilikuwa nimenunua Canada. Pia nimeenda kufanya nani ziara Canada. Kwa vifaa vyangu vyote mzee na vingi nilikuwa nimetoka navyo nje, vyote vilipotea.
Mm. I say. Du.
Ulijaribu kupiga labda mahesabu kama hasara yako pale, ulipata hasara ya kiasi gani?
Sababu zile nyumba unajua serikali yenyewe nani watu wa tathmini wa TRA walikuja kufanya tathmini, ilikuwa inaonekana kama thamani ya milioni 150 hivi.
Mm.
Mm.
Kwa time ile.
Milioni 150, lakini hiyo sio vitu,
Mm.
Mm.
ni nyumba yenyewe kwa sababu ya ukuta na nini na vitu vingine na servant quarter na kila kitu na kiwanja.
Nyumba pekee.
Lakini kiuhalisia ilikuwa ni zaidi ya hapo, hiyo ni
Hiyo tathmini yao, lakini kwangu mimi ilikuwa ni zaidi ya hiyo. Kwa hiyo bahati mbaya sana ubabe wa serikali hatukuwahi kulipwa hata shilingi 100.
Mm.
Kwa hiyo
Mpaka leo.
Da.
ya, na hiyo iliongeza baadaye. Mimi sikujua kama nilipata maradhi, iliniathiri sana kisaikolojia na nilipata pressure pia,
Eh. I say.
Mm.
kwa sababu ilibidi nitoke Mikumi kuja pale na wife, yani tunashangaa, yani ni kifusi, yani kutoka
Pole.
Du.
nyumba ambayo yani I say, alafu wamevunja nyumba yangu tu wameondoka.
Ah, no.
Ilikuwa hatari sana.
Nyumba zingine zile ambazo mlikuwa kwa pamoja mnakaa kwenye vikao ikawaje sasa?
Nyumba zingine zilikuja, yani mwingine alikuja ambaye alikuja kunisaidia mimi, akaniambia bwana, toa paving zako nini uziweke kwangu.
Mm.
Mm.
Ilikuwa ni gorofa ya kutoka mimi nyumba inayofuata. Hiyo gorofa nayo ikaja kupitiwa mzee.
Ai, bwana.
Na vile vitu vyako vikiwemo,
Yani yule ndo nilimuonea huruma kuliko mimi, yani kwa sababu gharama ya nyumba yake ilikuwa kubwa zaidi, na ndo alikuwa jirani yangu, mageti yanafuatana.
Mm.
Na yeye wakati nabomolewa mimi akaniambia bwana, tutoe hizi paving zako na nini. Yani hapo tuliokoa paving tu, kwa sababu paving grader haiwezi kuchimba chimba.
Mm.
Eh.
Akaniambia bwana, toa paving zako tuweke kwangu.
Hey, bwana noma sana.
na mkufuatilia mahakamani mpaka dakika ya mwisho.
Sasa mahakama mzee akisema, mzee yule alikuwa akisema mzee, kila kitu kinaisha mzee. Wakati huo pale mkuu wa wilaya alikuwa Polepole, nilimshirikisha.
Mm.
Makonda alikuwepo, nilimshirikisha.
Mm.
Yaani tuliomba msaada kila sehemu mzee, yani kwa sababu yani hao watu ndio walikuwa karibu na Mheshimiwa Rais.
Mm.
Lakini naona maamuzi yalikuwa ya magumu sana. Kwa hiyo nikaja kugundua baadaye kwamba na pressure.
I say.
Ingawa siku hiyo yani alikuwa analia ni wife.
Eh.
Ya, na tulikuwa tumefunga ndoa mwaka huo 2017.
Mhm.
Kwa hiyo tumemaliza kufunga ndoa, baadaye ndio nyumba inabomolewa. Kwa hiyo nikaja kugundua baadaye na maradhi ya pressure.
Mm.
Lakini kwa wakati ule niliweza kuvumilia kuhimili kile kishindo. Lakini unajua unaumia kwa ndani.
Mm.
Kwa hiyo nikaja kuumia sana kwa ndani. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu vilivyosababisha mpaka juzi hiyo nikaja kuumwa matatizo ya mafigo manini, kwa sababu pressure ikipanda na masukari yakija tena mzee yanaleta usumbufu kwenye figo. Ndio ikaja kupelekea hadi mwaka 2022 Januari 24
Mm.
nikaja kusikia kwamba na maradhi ya figo zimefeli nini. Lakini hiyo yote ilitokana na pressure ya nyumba yangu kubomolewa mwaka 2017.
Mm.
Da, I say. Ya, siku ambayo mnarudi nyumbani mnakuta nyumba imebomolewa. Usiku wake ulikuwaje na baada ya pale ulikuwa unakaa wapi? Ulienda kuishi wapi?
Bwana, ilikuwa hatari sana.
Yeah.
Ilikuwa hatari sana. Ilibidi tutafute hoteli mzee, tukakae hotelini. Kwa sababu kila kitu yani mimi napigiwa simu, yani nilikuwa kwenye kikao kule nani jimboni, tuko na wananchi, nikashangaa jamaa zangu wanakuja kuchukua simu zangu kwenye meza. Wanaambia bwana, hebu tupe simu zako tukuchajie bwana, kwa sababu umekaa muda mrefu hapo. Nikaona mbona zinachaji? Kumbe wameshapigiwa simu huku kwamba nyumba imebomolewa, hawataki kunitoa kwenye kunipa stress kwenye kikao ambacho nilikuwepo.
Yeah.
Baadaye ndo akaniambia bwana, daa kimenuka huko.
Mm.
Jamaa amekuja kama saa 12:30 jioni hivi. Wananchi wakajaa pale wakataka kunitetea, lakini da jamaa walikuja wako full sana, madefender wa nini na magreda mawili mzee, lingine linapita sebleni, lingine linapita chumbani, lingine linapita kwenye studio, lingine yani da. Na nilikuwa na eneo kubwa kidogo pale.
Ah, nalikumbuka.
Wewe ulikuja pale nyumbani, tulikuwa tunaita Jville ile.
Nalikumbuka eneo. Ah, ilikuwa eneo kubwa. Jville. Balaa kabisa.
Ilikuwa Jville hiyo mzee.
Ah.
Unahisi kwa sababu ya kuwa mbunge wa upinzani ndio maana ikawa hivyo, ikawa kwanza kubomolewa nyumba yako, labda na isingekuwa labda kwa watu wengine kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa?
Kwa ile statement walioitoa siku ile ilikuwa inaonyesha kuna siasa ndani yake.
Mm.
Kulikuwa na siasa ndani yake kwa sababu haiwezekani wakaacha nyumba za mbele huku wakaja kubomoa ya kwangu tu, halafu baadaye wakaondoka. Hiyo nyingine zimekuja kubomolewa baada ya wiki kadhaa mbele huko. Nadhani baada ya wananchi pia kupiga kelele, kwa sababu wananchi walikuwa upande wangu sana.
Front right. Front.
Nadhani wananchi walipopiga kelele ndo wakaona aibu, kabidi wabomoe na zingine.
Front right.
Lakini ukweli ni kwamba ilikuwa target ile kubomoa nyumba yangu tu.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa wapi baada ya pale?
Baada ya hapo ikabidi nipange, nikapanga. Lakini mara nyingi kwa sababu nilikuwa nakaa Dodoma na nyumba Mikumi pia, kwa hiyo tukawa tunajiegesha huku na huku, lakini maisha yalibadilika sana yeah.
Ule usiku ambao unakuta nyumba yako imebomolewa ndo usiku wa kwanza unahesabu kwamba hauna nyumba. Ulienda kukaa wapi?
Nilienda kukaa guest hoteli, nilienda kukaa hotelini mzee.
Front.
Ulienda kukaa hotelini?
So ukiachilia mbali vitu kama hivyo, makochi na vitu vingine, kulikuwa kuna vitu vyako vya thamani.
Front. Front left.
Tunajua kuna mtu anaweza akaweka labda hela kidogo ndani au vifaa fulani.
Front right.
Hela kuwepo, lakini vitu vyangu vyote vya thamani vya ndani vile vyote vilipotelea pale. Na unajua ukishavunja vile pia wananchi pia na wanakuja kujisevia pale pia, sababu walivyobomoa wakaondoka, kwa kukuwa na usimamizi wa chochote pale mzee.
Mm.
Kwa hadi mimi natoka Mikumi kuja pale tayari kesho yake. Kwa hiyo nikakuta kila kitu kimenani.
Noma sana.
Ilinizingua sana ile mzee. Kwa hiyo iliniathiri sana kisaikolojia. Na kumbe nikaja kujikuta kwamba naumwa hata pressure nimepata kwa sababu ya kile kitu kilichoniumiza kule kwenye kubomolewa nyumba.
Mm.
Bwana, pole sana Profesa J. Karibu sana Palm Village Mikocheni, tushafika tayari.
Yeah, thank you.
Kwa tuweze tu studio tukamalizie interview yetu.
Hamna noma.
Alright. Baada ya kufika Palm Village, tukachukua zetu lifti kupanda studio na kuendelea na hii exclusive sehemu ya pili. Hapa ndo inabidi ujiandae kwa ajili ya hiyo episode ya pili ambayo humo ndani ameongelea mengi sana. Ameongea kuhusu wanaomsema kwamba ana ukimwi, kurudi kwenye siasa 2025 na mengine ya kutosha. Episode ya pili itapatikana kwenye YouTube ya Millard Ayo kesho asubuhi.
Yani Alhamis Novemba 7.